Kwenye hii changamoto iliyotupata hapa nchini kwetu, moja kati ya hatua muhimu kabisa za kuzifuata ni kunawa mikono sawa sawa. Watanzania wenzangu, tusiogope, lakini tuchukue tahadhari.
Sana. Huyu ana sanitizer. Huyu ukifika na sanitizer. Asante sana. Hii safi. Hapa tumefurahi. Kama wote wangefanya hivi ingependeza sana. Hana maji. Haya, au tanawaje nani machafu? Hebu sikia. Maji maji machafu. Si unaona? Hebu check kama hivi. Tafadhali kachukue, tafadhali kachukue. Tafadhali kachukue.
Ni zoezi maalumu la mlango kwa mlango linalofanywa na mkuu wa wilaya ya Mbeya William Paul Ntinika kutembelea wafanyabiashara kwenye maduka mbalimbali jijini Mbeya. Mkuu wa wilaya ya Mbeya William Paul Ntinika amepita na kuhamasisha wafanyabiashara wa maeneo ya Soweto jijini Mbeya kuendelea kuweka tahadhari ya kujikinga na ugonjwa hatari wa corona.
Basi wewe tafuta sabuni. Mara nini kama unaweza kuweka dawa ya ndani inakuwa rahisi sawa. Hebu nawa. Sawa, haya. Unanawa, hivi safi kabisa. Maana mwenyewe mikono yako michafu. Umeona? Si umeona? Kumbushana. Sawa. Kumbushana jamani. Tunapita kukumbushana.
Tunashukuru.
Asante sana.
Asante sana.
Kama gari umeweka.
Nimeweka.
Nawa mwenyewe. Haya, weka na sabuni tuone. Haya. Haya. Hiyo sabuni yako ienda ina mashaka lakini. Wewe mwenyewe inakusumbua, wewe inakusumbua.
Iko vizuri.
Sasa mteja mwingine anakuaje sasa?
Iko zipo nyingi.
Haya.
Weka nyingine.
Kama mtengeneza. Haya bwana. Mimi na naye. Mama, wewe sabuni yako iko. Hongera sana wewe sawa. Haya, asante sana. Wewe sawa. Sawa kabisa. Huyu ndio hataki. Huyu yuko hapa. Huyu yuko sawa. Huyu yuko sawa. Haya, nani? Mbona sabuni hapa sioni na Ndio.
Tayari baba.
Niko sawa sawa. Haya. Jamani. Mama njoo. Sabuni yako ndio inaendaje? Njoo. Huku tunawaje hapa? Hebu cheki huyu. Mama hapa tunawaje maji? Maana hapa chakula na nini? Haya, ndoo ya maji iko wapi? Na sabuni iko wapi? Mama, umenikimbia tena? Nionyeshe ndoo ya maji na tumetoa elimu na tunarudia kutoa elimu. Tafuta ndoo, weka maji, weka sabuni. Wateja wanapokuja kununua hapa, kabla hajanunua wananawa. Ama kama unaweza unakuwa na hii inaitwa sanitizer. Unaweka hivi, unawapa kidogo, unaweka kidogo. Alafu una fanya hivi kidogo, unakuja hivi kidogo, unakuja hivi, fanya hivi kidogo. Tunaona jamani? Sawa. Hapa hakuna mama mwenye mtoto yuko, yule mwenye biashara kachukue sasa. Hii hapa. Hii inapita sehemu zote, si ndio?
Tena ya moto kabisa hayo mzee.
Haya. Ya moto hapo sawa. Hapo sawa. Na wanakuja hapa kwenye pesa watu wengi.
Au sanitize kama.
Kama una kama sanitizer basi tuonyeshe. Kama unayo njoo. Kama unayo sisi hatuna tatizo. Sawa. Hapo sawa. Ya kwako hiyo. Haya basi sawa. Kaa nayo.
Wewe unaifanyaje kuitumia?
Na watu wengine
Like this and simple. We know how to care our health.
wateja wako.
Thank you very
Hamna sanitizer wala maji hapa. Iko wapi?
Ah, good.
Ngoja bwana, nataka nijitumie mwenyewe. Unaona? Haitoki kwa mbali.
Sinataka itoke kidogo.
Asante.
Mimi maagizo naona ni mazuri kwa sababu wanatusaidia sisi wenyewe wananchi.
Unawaambiaje watu wengine?
Nawaambia watu wengine tutekeleze vile viongozi wanavyotuongoza kufanya, ndivyo tufanye.
Okay.
Si maofisini tu, basi hata majumbani, watu wenye biashara mbalimbali tuweke hivi vitu ambavyo serikali imetushauri kwamba tuweke maji yaliyochanganywa na dawa, basi tuwe na sabuni.
Hilo ni jambo jema sana. Nashauri kwamba hata swala hili likiisha, basi utaratibu huu uendelee wa kunawa maji, kwa sababu ni sehemu moja ya kujilinda pia.
Ujumbe gani kwa watu wengine juu ya kuitikia wito wa aina hii?
Ujumbe unaotaje? Kuitikia wito kama huu.
Ni kwamba tunatakikana tuwe makini, pia tuitikie wito, tusikilize tunaoelekezwa na tusipinge wala tusiwe wakaidi kuhusu swala hili, kwa sababu ni magonjwa mabaya sana.
Ndio. Asante sana.
Eleza nini watu wengine juu ya kujikinga na ugonjwa wa corona?
Wawe wanapita wananawa, kila wanapoona wana wasiwasi wananawa.
Kwa hiyo mangana.
Sio atembee tu mita 20 30, maji yapo hataki kunawa. Hata mimi mwenyewe ninawa nikakaa.
Hata ugonjwa ukiisha, naomba liendelee. Desturi ya kunawa mikono ilikuwa hakuna.
Watu hebu sema.
Watu sasa hivi yani wamezoea kabisa.
Asante sana.
Ndio.
Mimi naona zoezi liko sawa, ni sawa kwa sababu tunajikinga na afya zetu. Mtu anaweza mpita njia akapita akanawa, anajikinga pia na virusi ambapo sasa hivi vinaenea kwa kasi sana.
Okay.
Yeah. Mimi naona ni vizuri tunajikinga, tunajitahidi. Yeah.
Kwa hiyo
Naambia wananchi wengine waweke ndoo, wananchi wengine wanawe, wateja wakiingia madukani wanawe ili wapate kuwa salama na afya zao.
sawa. Asante sana, tunakushukuru sana.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Halima Wilson Sekija.
Sisi katika utaratibu wetu alhamdulillah tunaswali kila mmoja tunaachiana mita moja moja kwa ajili ya kufuata taratibu ambazo zimewekwa na serikali yetu, lakini pia na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotueleza kwamba tutii mamlaka zinazohusika kisheria. Kwa hiyo na sisi tumeamua tuswali katika mfumo huo ili kujikinga na maradhi haya.
Akizungumza mara baada ya kuwatembelea wafanyabiashara maeneo ya Soweto jijini Mbeya, mkuu wa wilaya ya Mbeya William Paul Ntinika amesisitiza na kuwaomba wananchi kuweka chombo cha maji yanayomiminika pamoja na sabuni na kujijengea utaratibu wa kunawa mikono kila wakati.
Tumeendelea kuwakumbusha na watu sasa wanazidi kupeana elimu na wengi wamezingatia haya maelekezo, na bado nasisitiza kama mkuu wa wilaya kwamba swala ugonjwa wa corona bado upo. Kwa hiyo wananchi tunawaomba sana wazingatie swala la kuweka maji ambayo yanamiminika na sabuni, wananawa, ama ikishindikana basi awe na sanitizer. Na mimi mwenyewe kama mkuu wa wilaya mojawapo natembea nayo kwa sababu nakutana watu mbalimbali, nafanya namna hii inanawa ama najipaka, kwa sababu tayari huwezi kujua unayemhudumia ama unayempa elimu hii, na mimi tayari hapa hiyo dawa ninayo. Kwa hiyo niwaombe tu wananchi kwamba ni vizuri kama ukaa unatembea na sanitizer yako ama ukaa na maji yako, ili unapokutana na mtu yote msisalimiane kwa mikono wala kukumbatiana.
Mwitikio ukoje mpaka sasa hivi?
Mwitikio wananchi wa Mbeya wanaendelea kuitikia, lakini bado wapo wengine ambao wanahitaji kukumbushwa. Na nimepita baadhi ya maduka, nimechukua hatua. Hatua moja hapo ni kumwambia nenda kanunue ndoo ya maji, ya pili chukua sabuni ama sanitizer ili kujikinga na ugonjwa huu wa corona. Kwa hiyo wengi wanakubali, na wale wachache tayari hatua tumeshaanza kuchukua. Moja wapo wachache nilipita maduka nimewaambia wafunge wakanunue. Nimeagiza hilo.
Makundi gani na makundi gani ambayo umeyapitia mpaka sasa hivi?
Nimepitia leo, ni nazamu ya kupita kila duka la mfanyabiashara. Nimeanzia kule Mwanjelwa, nimepita pale kwenye stendi, napo nimewakumbusha tena, na nimemwagiza pia mkuu wa polisi pale. Kuna wenye magari walikuwa wamejisahau, sasa tayari tena wamerudi sasa. Kumbe nimeona kila wakati viongozi tupite tuwakumbushe.
Kutoka jijini Mbeya, Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.
Vipi tena?
Shoga message kikao cha harusi Jumamosi. Tunakumbushwa kuhudhuria.
Na janga hili la mpito la corona,
Sisi ni wanakamati, lazima tuende.
Ndio sisi ni wanakamati. Umeliona tangazo kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania?
Tusihudhurie vikao vya harusi?
Hapana, imetoa tangazo katika kipindi hichi cha mpito cha ugonjwa wa corona kwamba Mamlaka ya Mawasiliano ikishirikiana na watoa huduma wote inaturahisishia upatikanaji wa mawasiliano kwa urahisi zaidi kwa kupitia mitandao ya simu, miamala ya kifedha, vyote hivyo tunaweza kuvifanya kuepuka misongamano.
Lakini kweli mimi nadhani tusiwe tunakutana.
Majadiliano katika kikao hicho inabidi tufungue magrupu ya WhatsApp ili tuweze kujadiliana zaidi kwa urahisi na kuepuka msongamano.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, TCRA.